Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ameashiria kibali na neema kwa ajili ya siku ya leo. Siku ya leo Mungu ametupa somo linalosema Mungu yupo kazini, weka woga pembeni. Mungu yuko kazini, weka woga pembeni. Tuombe. Asante mfalme wa amani, mwaminifu, muumba mbingu na nchi. Tuna kila sababu Mungu ya kulinua jina lako, maana Mungu unatupenda Bwana. Hata kuiona siku ya leo Mungu ni neema kutoka kwako, mfalme wa amani. Tazama Jehova Mungu, tunasogea Bwana mezani pako Bwana kwa ajili ya kula na kunywa neno lako ambalo Mungu umetuandalia leo Bwana. Msikilizaji atakayesikiliza neno hili Bwana, likafanyike baraka kwenye maisha yake Bwana ya rohoni na maisha ya mwilini, mfalme wa amani. Ninakwenda kinyume na kila mamlaka za kuzimu, ninakwenda kinyume na kila roho mbaya ambazo zinanyakua neno ambalo Mungu umelipanda kwa watu wako, mfalme wa amani. Ninaamini ya kwamba Mungu huwezi kutuacha. Baba wa rehema, nisaidie Bwana. Ni mtumwa nisiye na faida Bwana, nitumie kama chombo Bwana, ili neno lako Bwana likasogee mbele, injili yako Bwana ikasogee mbele, mfalme wa amani. Najikabidhi mikononi mwako kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti hai, nikiomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, kama tulivyosema, somo la leo linasema Mungu yupo kazini, weka woga pembeni. Mungu yupo kazini, weka woga pembeni. Ndugu zangu, watu wengi duniani wameshindwa kufanikiwa katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya roho ya woga ambayo shetani ameipanda kwenye mioyo yao, na inafika wakati watu wanashindwa kufanya mambo yao ya msingi, watu wanashindwa kufanya huduma ambayo Mungu amewapa, watu wanashindwa kufanya kazi kwenye shughuli zao za kimaendeleo kwa sababu ya woga, kwa sababu ya woga. Woga ni hatari sana katika mafanikio yote ya kiroho na kimwili, kwa sababu woga ukishakaa ndani ya roho huwezi kufanya jambo lolote la kimaendeleo, jambo la kimungu na jambo lako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Labda wana wa Mungu tujifunze kidogo, tujue kidogo nini maana ya uoga. Uoga ni ile hali ya mtu kukosa ujasiri wa kuweza kufanya jambo fulani, akihofia jambo hilo kuto kufanikiwa. Ni ile hali ya mtu kuogopa kufanya jambo akihofia kwamba jambo hilo haliwezi kufanikiwa. Ndiyo mwanzo wa watu kuto kufanikiwa kwenye maisha yao kwa sababu ya woga ambao wanao. Mtu anashindwa kuthubutu kufanya jambo, anahofia jambo hilo ambalo anakwenda kulifanya haliwezi kufanikiwa. Lakini Mungu anasema tuweke woga pembeni. Yeye yuko kazini, anafanya kazi ya kutuokoa, anafanya kazi ya kutusaidia katika kazi zetu, katika huduma ambazo Mungu ametupa. Some maandiko, some maandiko kidogo tuone namna Mungu anavyotufundisha juu ya habari ya uoga. Kama ulikuwa uelewi, basi Mungu anakwenda kutufundisha leo ili uelewe, ili uelewe. Tutasoma maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Neno la Bwana linasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Ndugu yangu mpendwa, huna haja ya kuwa mwoga, kama maandiko yalivyosema kwamba Mungu hakutupa roho ya uoga. Roho ya uoga ni roho ya shetani. Uoga umekuwa ukisababisha maendeleo yasisonge mbele. Uoga umekuwa ukisababisha huduma isisonge mbele kwa sababu ya wasiwasi. Mungu amekupa neema ya kuimba. Mungu amekupa neema ya kuhubiri. Mungu amekupa neema ya kushauri. Mungu amekupa neema ya kufanya mambo makubwa, lakini kwa sababu ya uoga ulionao unashindwa kufanya, unashindwa kufanikiwa kwa sababu ya uoga. Lakini Mungu anasema yeye hakutupa roho ya uoga. Roho ya uoga ni wa shetani. Uoga katika kufanya mambo ya kimaendeleo, uoga katika kufanya mambo ya kimungu, hiyo ni roho ya shetani. Ndugu yangu, lazima uelewe, lazima tuelewe, mafanikio hayaji kama utakuwa na uoga. Kama utakuwa na uoga, mama jipe moyo, simama imara. Baba simama imara, kijana simama imara, pambania jambo lako, pambania huduma aliyokupa Mungu, usiogope. Watu wengi wametishwa sana na wachawi. Watu wengi wamesemwa sana na watu kwenye mambo yao kimaendeleo. Wamekata tamaa kwa sababu ya kuogopa maneno ya wanadamu. Wanadamu wamepewa kinywa ili waongee. Usiogope maneno yao, songa mbele, simama imara, maana Mungu anasema ya kwamba hakutupa roho ya uoga, bali roho ya ujasiri. Shida iko wapi? Mtazame Mungu. Na uoga wakati mwingine unakuja kwa sababu uko mbali na Mungu, umemwacha Mungu wako, umezitegemea akili zako mwenyewe, umeacha kumtegemea Mungu. Ni rahisi sana shetani kupenya, ni rahisi sana shetani kupanda roho ya uoga kwa sababu uko mbali, uko mbali na Mungu, uko mbali na Mungu. Hebu jitahidi mpendwa, kaa jirani na Mungu, fanya mambo ya kimungu, utakuwa salama. Lakini angalizo kutoka kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21 ule mstari wa 8. Ndugu zangu, waoga wote watatupwa katika ziwa la moto. Ni sawasawa na wanaoabudu sanamu, waongo, wachawi, wauaji na wazinzi. Usome maandiko matakatifu, Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hawa waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Ndugu zangu, uoga unafananishwa na mtu mzinzi. Uoga unafananishwa na mtu ambaye ni muuaji, uongo, uasherati. Hivi vyote vipo kwenye kapu moja, ni moto wa milele. Kwa hiyo ndugu yangu unanisikiliza usiku wa leo, elewa kwamba uoga ni dhambi. Uoga ni dhambi. Simama imara, pambana, mtumikie Mungu, mtumaini Mungu, hakika Mungu atakusaidia. Lakini tukiwa waoga hatuwezi kusogea mbele, hatuwezi kufanikiwa, hatutatoboa. Nikutie moyo Mtanzania mwenzangu, nikutie moyo Afrika, dunia nzima, tuachane na mambo ya uoga, tusimame imara, tuwe wajasiri katika mambo yetu, tuwe wajasiri. Inakuwaje unashindwa kufanya mambo makubwa? Na wakati mwingine shetani amekuwa akiwatia uoga, akitia mikwala kwa watu wasifanye mambo mazuri. Amekuwa akitishia kwa sababu anajua huyo mtu akifanya mambo mazuri ni utukufu mbele za Mungu. Ndio maana shetani muda wote amekuwa ni mtu wa kupanda roho ya uoga ndani ya mioyo ya watu. Kila jambo wewe ni kuogopa tu. Umesemwa kidogo umeogopa, umesemwa kidogo umeacha shughuli zako. Usifanye hivyo mpendwa, pambana, simama imara. Hakika Mungu atafanya jambo katikati ya maisha yako. Kikubwa mtegemee Mungu, mwamini Mungu. Tuombe. Baba wa rehema, mfalme wa amani, asante Bwana kwa ajili ya neema ya kujifunza neno lako Bwana. Asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye amechukua hatua ya kusikiliza neno hili Bwana.
Baba, neno hili likafanya mageuzi kwenye moyo wake, neno hili likafanya mapinduzi kwenye moyo wake. Ninapinga roho ya woga, tunamtandika shetani ambaye amepanda roho ya woga kwenye mioyo ya watu. Baba, ashiria kibali na neema, watu wako wapate kufunguka na kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo.